Naam bwana, vita ya NBC Premier League katika kuwania kiatu cha ufungaji bora imeendelea kuwa mbichi baada ya hii leo Saido Ntibazonkiza kufunga mabao matano katika mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Polisi Tanzania na kumfanya kufikisha jumla ya mabao 15 katika NBC Premier League nyuma ya kinara ambaye anaongoza Fiston Kalala Mayele akiwa na bao 16 katika NBC Premier League msimu huu. Sasa vita hiyo itaamuliwa katika mchezo wa mwisho kwa sababu upande wa Dar es Salaam Africans wamebakiza mchezo mmoja dhidi ya Polisi Tanzania na Wekundu Msimbazi klabu ya Simba na wenyewe wamebakiza mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union, na mchezo hiyo itatarajiwa kupigwa katikati ya wiki hii. Sasa kwa upande wa Saido Ntibazonkiza, yeye ana nafasi kubwa sana ya kutoa kiatu hicho kwa sababu ili kumpata mfungaji bora wanaangalia magoli pamoja na assist. Sasa Saido Ntibazonkiza katika msimu huu ana goli 15 na assist 12 mpaka sasa, na msimu huu amekuwa na kiwango bora sana dhidi ya hao waajiri wake wapya klabu ya Simba pamoja na magoli mengine aliyopata dhidi ya Geita Gold. So kwa upande wa Fiston Kalala Mayele, yeye ana goli 16 huku na assist 3. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza akipata goli moja tu ni zaidi shairi, basi kiatu cha ufungaji bora msimu huu kitakwenda kwake, na tunaweza kusema nitakuwa ni msimu wa pili mfululizo kwa mchezaji Fiston Kalala Mayele akiwa na kikosa kiatu hicho katika hatua za mwisho. Ikumbukwe msimu uliopita katika mechi ya mwisho ndio iliamua mfungaji bora na kiatu kikaenda kwa George Mpole baada ya kuwa na bao 15 16, Fiston Kalala Mayele yeye akiwa na bao 15. Na sasa Fiston Kalala Mayele unaweza kusema hivi sasa ana wakati mgumu sana kwa sababu amebakiza mchezo mmoja na anahitaji kufunga magoli mengi katika mchezo wa mwisho ili kujiwekea nafasi nzuri sana ya kutoa kiatu hicho, kwa sababu Saido Ntibazonkiza yeye ana assist nyingi. Kwa hiyo kama watafungana kwa mabao wote wakiwa na bao 16 kwa 16, yani Saido 16 na Fiston Kalala Mayele bao 16, basi Saido Ntibazonkiza atakuwa mfungaji bora wa NBC Premier League kwa sababu atakuwa na assist nyingi dhidi ya mpinzani wake huyo Fiston Kalala Mayele. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo na Saido Ntibazonkiza kufunga bao hizo tano kupitia kwa afisa habari wa klabu hiyo na simu ngeni ni Ahmed Ally, yeye amesema hivi: mchezaji wa kwanza kwenye ligi ya Tanzania kufunga goli 5 kwenye mechi moja, tunakitaka kiatu, tunakitaka kiatu. Na hicho ndicho alichokisema afisa habari wa Simba Ahmed Ally kuhusiana na kitendo cha Saido Ntibazonkiza kufunga bao 5 pekee katika mchezo mmoja na kufanikisha timu yake ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 6-1 dhidi ya hao Polisi Tanzania ambao wameshuka daraja na wenyewe katika NBC Premier League msimu huu. Sasa dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na mtazamo wako unavyoona nani atakuwa mfungaji bora katika NBC Premier League msimu huu mara baada ya Saido Ntibazonkiza kuweka mabao matano pekee katika nyavu na kusogelea Fiston Kalala Mayele katika kinyang'anyiro hicho cha wafungaji bora katika NBC Premier League msimu huu. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana. Endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.